Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kongwe TV.
Kumetokea tatizo la kichaa cha mbwa. Hili sisi tumelibaini, na mimi kama mwenyekiti nilishatolea maelekezo tangu tulipopata huo msiba wa kijana, mtoto mmoja alifariki, lakini watu wengine sita pia waliumwa na hao mbwa wanaozurura au ambao wamepata kichaa. Sasa mimi kama kiongozi, jambo ambalo nimeliona, nimemwelekeza mkurugenzi kwamba lazima sasa tumewapa siku 14 wahakikishe kwanza watu wamiliki wa mbwa wanawachanja wote, lakini pia tujue mbwa ni wanani, kwa sababu kuna mambo mengine nazurura hajulikani mwenyewe ni nani. Kwa hiyo wafuate taratibu, kanuni na sheria za wanyama, lakini wahakikishe kwamba hili jambo linapata ufumbuzi mara moja. Lakini pia tumemwelekeza mganga mkuu ahakikishe kwa vile tayari kichaa hiki kiko hapa kwetu wilaya ya Gairo, ahakikishe kwamba chanjo zinakuwepo na watu wanapoumwa na mbwa mara moja wapate huduma ili waweze kuokoa maisha yao. Kwa kweli jambo hili limekuwa ni gumu, lakini tumelikemea kiasi cha kutosha na tunaamini mkurugenzi, hata sasa tumemwagiza mkurugenzi akutane na OCD waangalie namna gani ya kufanya kwa kuondoa hili tatizo. Lakini tu waheshimiwa wajumbe, nitoe taarifa, soko letu la Ukwamani tumefikia mahali pazuri la nafaka, maana tulishafanya mazungumzo na TanTrade na sisi kama halmashauri tulitoa umiliki wa 100% kwa TanTrade ili tuweze kujengewa soko hili, na kwa sababu tumeona ni taasisi ya kiserikali, tunaona itakuwa ni chanzo cha mapato kizuri kwetu. Lakini pia waheshimiwa, tuendelee kuhimiza mazao ya kimkakati kama vile korosho, katani, kahawa. Tumekuja kugundua kwamba hapa Gairo sisi sio maskini, mazao yote yanakubali. Hata sasa hivi tumekuwa hatuna miti. Zamani kulikuwa na msemo kwamba sisi hapa ni jangwa, hata miti haikubali, lakini kumbe sivyo. Kila kitu tunachopanda hapa Gairo kinakubali. Panda maembe yanakubali, ndizi zinakubali. Kwa hiyo sisi kama madiwani tuhimize kwenye kata zetu kuendelea kuyapa kipaumbele haya mazao ya kimkakati kwa faida yetu na ya wananchi wetu. Napenda tena kurudia, ninawashukuru nyote, ninawashukuru waandishi wa habari.
Kama kamati ya usalama tumeona kuna changamoto kubwa ya wananchi kuumwa na mbwa. Mbwa wanazurura. Kuna mtumishi mtoto wake alikufa hapa, aliumwa na mbwa. Juzi tena kuna mtoto ameumwa na mbwa, na mbaya zaidi hawakuripoti popote. Yaani mbwa wanazurura, wanataka kuwa wengi kuliko watoto wetu. Hawa mbwa hawana mtu. Hasa mtu wa mifugo yupo, anaona tu mbwa yenye kichaa yanazurura, yatakuuma hata wewe kesho. Mbwa mwenye kichaa hachagui, atamrukia mtu yoyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili naomba ulitolee kauli kwa kweli. Hii hapana, tunaua watoto. Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna wakuu wa shule wengi sana wanakaidi. Nimefurahi sana kwenye hotuba yako ya ufunguzi umesema tunatuboreshe elimu na tupandishe viwango vya ufaulu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Hata sisi kwenye vikao vyetu tumesema iende 85% msingi hata na sekondari, lakini pia kwenye mkoa, hebu na sisi hata tutoke tano bora kama sio tatu bora.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kongwe TV.